Simba! Simba! This is Namkaribisha Bwana Fedha, mkurugenzi wa fedha Yusuf Nasro ili atoe ufafanuzi na taarifa ya fedha. Karibu Yusuf.
Wakati matumizi yakiwa ni bilioni 6 milioni 559 554. Hivyo kwa mwaka huu wa fedha hadi hii leo tuna upungufu wa bajeti ya bilioni 1 milioni 105. Lakini niwahakikishie ndugu wanachama, wapenzi wenzangu na wakereketwa wa Simba Sports Club, management na bodi hii inaendelea kuifanyia kazi hili changamoto, na tukija hapa tutakuwa na ongezeko jingine kwa mwaka huu wa fedha. Kwa haya machache, ndugu yangu, naomba Mheshimiwa Mwenyekiti niwakilishe, lakini pia ni haki ya mwanachama yoyote kupatiwa hesabu hizi na kikanuni. Naomba mfike ofisi yangu ya uhasibu anytime, mtapatiwa hesabu hizi kikanuni, ni halali ya kila mwanachama kupatiwa.
Tumpigie makofi mwenyekiti, ndo anatuaga hivyo tena. Bye bye Kadu, bye Babu G, bye. Mpigieni makofi jamani, Babu G, Kaduguda, Simba la Yuda, kiboko yao. Huyu mzee hatari sana. Mwaka jana tulienda mechi moja Kongo, walitufanyia fujo sana. Sasa kabla ya mechi usiku, wamekuja kama manjiwa hivi kwenye juu ya ile hoteli, njiwa wengi sana wanapiga piga makelele. Haikuwa Lusaka, ilikuwa ni Kongo Kinshasa, kama tunaenda manjiwa mengi sana. Huyu mzee jinsi alivyo jasiri, kwa mara ya kwanza niliona binadamu anakamata njiwa, njiwa kamrukia, kamkamata papa, kamnyonga kwa mikono yake. Sababu wewe una roho ngumu sana. Karibu sana umalize kao. Nawashukuru sana, asanteni sana. Simba oye!
Simba. Ama kwa hakika, wanachama wenzangu, nitakuwa sina maelezo mengi kwa sababu leo sio siku ya kusema. Kama alivyosema kijana wangu Haji Kigoma, hatuwezi tukasahau utamaduni wa kwetu. Namshukuru Try Again na CEO wa zamani, tulipokuwa Swaziland kule Tanzania wanaishi Swaziland, ilibidi wanichukue katika gari nikimbizwe nje, polisi wanikamata niwekwe ndani. Nilikwenda uwanja tunaochezea saa 6 ya usiku ugenini, sipajui, na nikaingia tukawapiga 4-0. Simba, huu ni utamaduni wetu au mara moja. Inshallah, kwa kushirikiana na ninyi tufanye kila tunaloweza tuwazibe midomo utopolo kwa ubingwa mara 4. Wanajidanganya, lakini sisi sioni ni kwa sababu gani watachukua ubingwa, sioni watapitia wapi, watatokea wapi. Simba oye! Sasa nichukue fursa hii kumwita mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi, lakini leo nitamkabidhi mwenyekiti anayekuja nafasi yake. Niwaombeni ninyi, ndiyo mnajua ni nani mnakwenda kumchagua. Bodi haina mtu, niseme wazi, bodi ya Simba haina mtu inayemuunga mkono. Ninyi ndiyo mnatuletea mwenyekiti. Kwa maneno mafupi sana, mwenyekiti wa leo ninamwachia Simba iliyonona, bingwa mara 3, Champions League mara 2, vikombe vyote vidogo tumechukua. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sikumshukuru mwenyekiti aliyejiuzuru Swedi Nkwabi. Aliniachia msingi mzuri, Nimeuendeleza, na mwenyekiti anayekuja mpeni ushirikiano, twende tukawe klabu kubwa Afrika. Tusirudi nyuma ndugu zangu, tulikotoka hatuhitaji kurudi kule. Mbele kwa mbele. Mwaka huu nusu fainali, mwaka ujao fainali. Hapo mnapaonaje? Simba, Simba, this is Utopola watu wezi bwana. Sasa nichukue fursa hii kumkabidhi hadhara hii mwenyekiti wa uchaguzi, lakini nitamke kabisa kwamba atakapopatikana mwenyekiti mpya, once atakapotangazwa na mwenyekiti wa uchaguzi, nitakuwa mimi mwenyekiti huyu naimaliza muda wangu, nimeufunga mkutano rasmi atakapochaguliwa. Si kama mmenielewa? Kwa sababu leo tuna tui, lazima tukalikorogee. Kwa hiyo nitakuwa nimeufunga mara baada ya mwenyekiti kutangazwa. Asanteni sana.
Simba, Simba. Kama nilivyotambulishwa, mimi ndiye mwenyekiti wa uchaguzi. Pamoja nami niko na wajumbe ambao niko nao ambao tokea mwanzo tulitangaza uchaguzi na tukaandaa taratibu zote mpaka tumefikia siku ya leo. Kwa kweli nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa namna alivyotuwezesha tokea siku ya kwanza tunatangaza kuwepo kwa uchaguzi mpaka tumefika siku ya leo. Kwa heshima kubwa, kwa ufupi sana, maana hata zoezi liende kwa haraka ili mkapige kura na mambo mengine yaendelee. Kwa heshima kubwa niwashukuru sana bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club kwa imani kubwa waliokuwa nayo kwa kamati, kwa kutuchagua na kwa kufikiri kwamba tuna uwezo wa kuwafikisha mahali hapa, na hakika tumejitahidi kwa ushirikiano wao, Sekretariat Simba pamoja na wajumbe wa kamati yangu. Lakini pia kwa heshima ya kipekee ni washukuru wagombea wote wawili, Mheshimiwa Juma Nkamia pamoja na Mheshimiwa Murtaza Mangungu, kwa namna kwa pamoja na kwa tofauti walivyofanya kampeni za kistaarabu, huku wakizingatia sheria za nchi, wakizingatia katiba ya Simba pamoja na kanuni za uchaguzi ambazo tunazitumia. Nawashukuru sana na niwape pongezi kwa kufanya vizuri. Lakini mwisho si mwisho kwa umuhimu, niwashukuru wanachama wa Simba kwa namna mlivyojitokeza kwa wingi na shauku ya kuja kutimiza jukumu lenu la kikatiba. Ni wazi kuwa mmekuwa na siku ndefu, pengine baadhi yenu mmeanza kuchoka kutokana na mfululizo wa shughuli za leo, maana tumeanza na mkutano mkuu na sasa kwenye ajenda ya uchaguzi. Niwape pole, lakini niwapongeze kuhudhuria kwa wingi. Ni rai yangu kama mwenyekiti wa kamati, nendeni mchague mgombea kutokana